Saa heri ya sala, tunapojidhili kama tukija kwa Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi, waliochoka sana watapata raha. Wakati waimbaji wanatuongoza wimbo huu wa namba 137, kiti chochote kilichoko mbele yako kitupu ukijaze. Hii sio saa ya kubaki kule nyuma. Hii ni saa ya sala. Tunapoimba wimbo namba 137, waimbaji hawa wanapotuongoza, kiti chochote kilichoko mbele yako kikalie. Na wakati huo kama una ombi lako lilete, kwa sababu hatutatumia muda mrefu. Kiti chochote kilichoko mbele kijaze. Tunapoimba wimbo namba 137.
Saheri ya sala, Saheri ya sala, tunapojivili kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha.
Kabla hatujaenda beti la pili, nisisitize tena, saa ya sala ni saa ya kukimbilia baraka. Kiti kilichoko mbele kijaze. Utanielewa kwa nini tunajaza viti vya mbele. Kiti chochote kilichoko mbele kijaze. Saa heri ya sala ajapo Mwokozi, ili awasikie watoto wake. Hutuambia tuweke miguuni pake mizigo yetu yote, tutapata raha.
Saheri ya sala, ajapo Mwokozi, ili awasikie watoto wake, hutuambia tuweke miguuni
Kabla hatujaenda beti la mwisho, mchungaji, niombe wazee wa kanisa waje hapa na zile bahasha. Kabla hatujaimba lile beti la mwisho, niombe wazee wote wa makanisa ya mitaa ya Morogoro mjini tuje hapa. Wazee, tumewekwa mikono kwa ajili ya kazi hiyo. Tunaenda kufanya jambo la imani. Kabla hatujaimba beti lile la mwisho, mshiriki wa makambi haya nisikilize vizuri. Peaneni nafasi, mugawane hizo bahasha na mupeane nafasi. Peaneni bahasha, gaweni bahasha, gaweni bahasha kiwango cha kutosheleza kila mmoja. Unapopokea hiyo bahasha mkononi mwa wazee wa kanisa, nenda nyumbani kahesabu mibaraka ya Bwana kwa mwaka huu. Kama uko na mke wako ama na watoto, ita watoto nyumbani, zungumza nao namna Bwana alivyowatendea. Wekeni sadaka ya shukurani ya kambi ya 20 na 21. Hesabu mibaraka ya Bwana. Mwambie kama Daudi, nitamtolea nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea. Baada ya tafakari ya mibaraka ya Bwana, weka sadaka yako, na ile sadaka iombee kama familia. Mwambie Bwana, kwa sadaka hii tunaweka agano kati ya familia yangu na wewe Mungu wa mbinguni, ya kwamba Bwana itoshe kutulinda kwa mwaka mzima. Na sadaka hiyo tutaikusanya hapa siku ya Sabato, ule wakati wa sadaka, kwa sababu ni sadaka maalum kwa Bwana. Na kabla hujapokea hiyo bahasha, usiipokee tu kutoka kwa mkono wa mtu aliyekupasia, ipokee kutoka kwa mkono wa wazee wa kanisa. Bahasha hizo kabla hazijatawanywa, tutaimba wimbo huo, beti lile la mwisho, beti lile la mwisho la wimbo huo wa namba 137, tukiwa tumesimama na mchungaji Masunya atakuja kufanya ombi maalum kwa ajili ya sadaka hiyo. Saa heri ya sala tutakapopewa mibaraka ya Roho tukimwamini, kwa kuamini kweli hatutaogopa. Waliochoka sana watapata raha. Tusimame.
Heri ya sala tutakapopewa mibaraka ya Roho tukimwamini, kwa kuamini kweli hatutaogopa waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha.
Turudie korasi kwa mara moja zaidi.
Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Kwa namna ya pekee sana, wana na binti zako tumesimama tena baada ya tafakari kubwa ambayo imeletwa na mtumishi wako Pastor Singo kutukumbusha wema na fadhili ulizotutendea kwa mwaka mzima. Na sasa Mungu, tuna jambo moja tu, kukurudishia sifa na shukurani kwa matendo yako makuu. Tukutolee nini kitakacho kidhi au kulingana na wema uliotutendea kwa mwaka mzima? Tunapoangalia mambo yetu yalivyoenda katika sayari hii kwa mwaka mzima, yumkini pasipo mkono wako wenye nguvu leo tusingalikuwepo tukiwa hai. Ndipo Kristo tunapokuja tena kwa muda uliosalia kabla ya vilele vya mikutano hii, tunahitaji tena kupata nafasi ya kutafakari uwekezaji wetu katika hazina za dunia na uwekezaji wetu katika mambo ya kiroho na ya umilele wetu. Ndipo tunapojiandaa kuja na sadaka ya shukrani kwa matendo makubwa uliyotutendea. Pokea miili yetu, pokea huduma zetu, pokea sadaka zetu, pokea na mioyo yetu ya shukrani. Kwa kadiri tunavyojiandaa, hebu Kristo tukumbushe kufanya kwa sehemu yetu kwa uaminifu ili uweze kutukamilisha kwa ajili ya wokovu. Kila mmoja anapokwenda kutafakari, Yesu, shetani asipite katikati ya mijadala na familia itakapokaa katika madhabahu ya nyumbani kuona ni nini kitakachotolewa kwa ajili ya kukurudishia sifa na shukrani, bali wakinge watoto wako kwa ulinzi wa malaika wako, ili ya kwamba kila kitakachopangwa kutolewa kwa kazi yako kikileta sifa na shukrani kipate baraka, kwa sababu Mungu umekikubali. Asante kwa sababu wewe ni mkuu. Asante kwa ajili ya mchungaji Singo aliyeendesha programu hii. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa. Asante kwa washiriki tuliosimama tukikiri ya kwamba tunastahili kukuletea sifa na shukrani. Tuandae vizuri kukutana nawe katika ibada hiyo, kwani ndivyo tunavyoomba tukiamini katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Wazee wa kanisa msiende kwanza, bado tunaendelea. Msiondoke. Msiondoke. Namba 155, njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza, daima kiongozi. Ina raha kuandamana 2021 2020, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vema. Wakati tunaimba wimbo huu, wazee wa kanisa watakuwa wakigawa bahasha. Wakigawa, usigawe bahasha tupu, gawa bahasha na neno la baraka. Jamani, haleluya. Gawa bahasha, mzee uliwekewa mikono kubariki. Gawa bahasha. Sadaka hiyo tutaikusanya kwenye ibada ya matoleo siku ya Sabato. Waimbaji, wimbo namba 155. Wazee tunaweza kuanza kweli. Hata mimi munipe ya kwangu.
Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza, milele kiongozi. Ina raha kuandamana duniani daima, nijapo Njiani uniongoza, hupunguza matata, nikiugua upoza, na njaa ninashiba, litokapo guu langu, nguvu zikapungua, jiwe lililo mbele yangu hunibubujika, jiwe lililo mbele yangu hunibubujika. Njiani uniongoza kwa pendo zilizokuu, mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu, nikivikwa kutokufa, nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi.
Kwa sauti ya chini, beti la pili, hupunguza matata. Kama hujapokea bahasha, nyosha mkono. Beti la pili, waimbaji, beti la pili kwa sauti ya chini, njiani huniongoza, hupunguza matata. Kama hujapata bahasha, nyosha mkono. Tuendelee.
Njiani uniongoza, hupunguza matata, nikiugua upoza, na njaa ninashiba, litokapo guu langu, nguvu zikapungua, jiwe lililo mbele yangu hunibubujika, jiwe lililo mbele yangu hunibubujika.
Kama hujapata bahasha, nyosha mkono. Bwana asifiwe. Mwalimu Marwa, kila mtu amepatiwa bahasha moja kule. Tunakwenda kwenye maombi, alafu tutakwenda kwenye neno, alafu tutakwenda kwenye maombi ya mwisho. Haleluya. Wimbo namba 46, wimbo unaonibariki sana. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, mahali palipo heri niwepo kila siku. Mabeti mawili ya kwanza tutaimba tukiwa tumeketi, beti la mwisho tutasimama. Na baada ya hilo beti, tafuta mtu ambaye hujaomba naye katika juma la makambi, na utakwenda kuomba naye. Na baada ya maombi hayo tutaketi tusikie neno Fupi la ahadi zake, na tutakuwa tunahitimisha maombi kuombea boksi hile, maboksi haya na kubariki mkutano jioni ya leo. Wimbo namba 46.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake
Miguuni pake Yesu hapa nafanya sala kwake, napewa faraja, faraja na neema. Tusimame.
Unibariki Mwokozi, miguuni pako unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yako ili nionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Waimbaji, tunapoimba beti ile la mwisho kwa sauti ya chini, tafuta jirani ambaye hujaomba naye katika juma hili. Tafuta jirani, unibariki Mwokozi. Tafuta jirani, hata wachungaji. Kwa namna yoyote utakayoamua, iwe mmesimama, iwe mmepiga magoti, tafuta jirani. Kwa namna mtakayoamua, muwe mumeketi, muwe mumesimama, muwe mumepiga magoti, utafute uso wa Bwana. Nipe Bwana nia yake,
Nipe Bwana nia yake
ili nionekane,
ili nionekane. Nimekaa na Mwokozi
Katika maombi.
Asanteni waimbaji, msitoke hapo. Zaburi ya 71 inasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako uniokoe. Katika zama za Israeli walipokuwa wanakwenda Kanaani, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli katika kitabu cha Hesabu sura ya 35 ya kwamba waweke miji ya makimbilio, na mtu yeyote atakayeua pasina kukusudia akimbilie huko ili awe salama. Na miji sita katika Yoshua sura ya 20 ikawekwa kwa ajili ya makimbilio. Moja ya mji ambao uliwekwa ulikuwa ni Hebron, na ndipo kisa cha Abineri aliyeuawa nje ya lango la Hebron. Ndipo Daudi akamlilia Abineri akasema, kwa nini Abineri umekufa kifo cha kipumbavu? Kwa sababu Abineri alikuwa ndani ya mji wa makimbilio. Ila Yoabu alimtega akatoka kwenye makimbilio. Maombi ni kimbilio letu. Haleluya. Daudi anasema, nimekimbilia kwako ili nisiaibike. Naam, tuna madeni yanatuandama, ni aibu, kimbilia kwa Yesu. Ndiyo, ada za watoto zinakuandama, kimbilia kwa Yesu. Naam, unaandamwa na kodi ya nyumba, kimbilia kwenye mji wa makimbilio. Haswa mama na watoto wanakusumbua, baba na watoto wanakusumbua, kimbilia kwa Yesu. Mambo ya biashara hayaendi, kimbilia kwa Yesu. Mambo yanakuandama, kimbilia kwa Yesu. Maombi ni kimbilio letu. Umechoka je? Umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako. Unayalilia yapitayo, mwambie Yesu sumbuko lako. Namba 124. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako. Walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu sumbuko lako. Tunapoimba wimbo huu, piga hatua tuje hapa mbele. Una ombi lako liweke katika boksi la maombi. Niombe wazee wa kanisa wawe na boksi hapo karibu, ili watu wanaoleta maombi walete. Tusimame, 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 tusimame. Wachungaji niwaombe hapa mbele, niombe wachungaji hapa mbele. Umechoka je? Umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako. Tutembee, tutembee.
Umechoka je, umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako unayalilia yapitayo, Rafiki amini, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Tunapoenda beti la pili, wale wanaobatizwa siku ya Ijumaa tembea hapa. Wale wote wanaobatizwa siku ya Ijumaa, tafuta njia yako, tafuta upenyo. Ukiona mtu anahangaika kuja kwa Yesu, mshike mkono, mwambie twende kwa Yesu. Waimbaji, twende beti la pili.
Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamani ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Jioni leo tunamshukuru Mungu ya kwamba kambi letu limebarikiwa kuwa na wachungaji wengi. Miongoni mwetu yuko mchungaji Lusega, yuko katikati yetu. Basi Lusega, tunaomba utafute njia yako ya kufika hapa, kwa sababu mchungaji Lusega na mchungaji Chengula leo watazikabili mbingu kwa ajili yetu. Na mwisho, mhutubu wetu wa kambi hili, Mchungaji Shukurani Mtaki, atatangaza baraka kwa ajili yetu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Kama kuna mtu bado hajaandika ombi lake, na huenda kuna mtu mmoja hajatoa maisha yake kwa Yesu, tutaimba beti moja kwa ajili yako la wimbo huu. Tafuta njia, tafuta njia. Nani ajuaye? Tafuta njia, tafuta njia, tafuta njia. Na peleka ombi lako, kwa sababu baada ya beti hilo na chorus hatutakuwa na nafasi tena nyingine tena. Praise team.
Waogopa shida na majonzi, Mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo. Mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Wazee, naomba mpeleke maboksi kwa wachungaji pale. Wakati hao wachungaji watatu wanatuwakilisha, wachungaji watakuwa wameshika maboksi hayo kuinua mikononi mwa Bwana. Twende katika maombi. Tuko tumesimama hivi. Wakati umesimama, moyo wako uinue kwa Bwana. Haleluya. Mawazo yako yainue kwa Bwana. Karibuni watumishi wa Bwana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa milele, mfalme wa wafalume, Mungu wa miungu, Baba wa milele, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika juma hili. Asante kutupatia sikukuu ya makambi mwaka huu. Wengine tulikuwa nao mwaka jana, lakini mwaka huu hatunao hapa. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupatia nafasi leo, nafasi ya pekee leo kuzungumza na wewe Mungu wetu kwa njia ya pekee sana. Baba, tunakuja kwako kama tulivyo sisi, kama ambavyo unaona mioyo yetu. Baba, tunamimina kwako, tunaomba utakaso wa maisha yetu. Tunaomba utakase kila aina ya uchafu ambao uko katika mioyo yetu. Tunaomba Bwana kwa namna ya pekee sana makambi haya yakaweze kuwa ni sehemu kubwa sana ya sisi kusogea karibu na wewe. Asante kwa ajili ya watumishi wako, Mchungaji Shukrani Mtaki ambaye ametubariki sana katika kambi hili. Asante kwa ajili ya Mchungaji Jonas Singo. Asante kwa sababu umeendelea kumtumia katika kambi hili. Asante kwa ajili ya Mchungaji Anthony, Mungu wetu Anthony Masunya ambaye ameendelea kutubariki katika kambi hili. Asante kwa ajili ya Mchungaji Baraka Mtoke ambaye umembariki na neno ambalo ameendelea kulitoa katika kambi letu na ambalo pia litaendelea kutolewa. Asante kwa ajili ya Mchungaji Makoko ambaye anachunga mtaa wa Morogoro. Tunaomba endelee kuwa pamoja naye, endelea kumpatia nguvu katika maisha yote na maisha ya utumishi. Kwa pamoja tunaomba kwa ajili ya familia zetu pia. Naomba kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Joseph Lusega, meneja wetu wa HHS. Baba, asante kwa sababu leo ataendelea naye kutubariki kwa ajili ya neno lako la maombi. Katika ombi letu maalum leo, watoto wako, wana wako, binti zako, tumeleta haja zetu katika maboksi haya. Tumeleta haja zetu, zingine hazijaletwa hapa, ambazo watumishi wako wanafikiria kwamba Mungu wa mbinguni ungewatendea. Tunaomba maboksi haya kama ambavyo tumegusa, kama ambavyo tumeshika, tunaomba Bwana utupatie sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa kujibu maombi yetu. Asante kwa nguvu zako ambazo umetupatia katika siku ya leo. Kwa namna ya pekee sana tuzungumze pamoja na wewe. Tumepokea bahasha kwa ajili ya sadaka ya shukurani. Tunaomba tusaidie Bwana, tukafanye sehemu yetu kubwa Kwa makuu ambayo umetutendea. Mtumishi wako anapoomba, unganisha maombi haya ili Bwana tupokee mibaraka tele katika maisha yetu.
Amen.
Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia jina hili, kukaribia kukuita Baba yetu, kwa sababu wewe ni kimbilio letu.
Amen.
Umekuwa kao letu vizazi na vizazi, milele na milele. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya juma hili ambapo umetuliza mioyo ya watu wako. Tumekaa mahali hapa kusikia neno lako upate kuwa faraja kwa namna ya pekee.
Amen. Amen.
Asante kwa ajili ya timu uliyoileta hapa. Wewe uliona tokea mbali na uliona ya kwamba mahitaji ya watu wako hapa kambi la Morogoro ni nini, ukawapatia neno lako mapema.
Amen.
Mungu wetu, tumesimama kukushukuru. Tunaomba katika kambi hili upate kujitukuza.
Amen.
Mungu wetu, tunapenda kuleta maombi ya pekee. Mbele yetu kuna watu wako wachache waliojitoa, wanaohitaji kufanya maagano pamoja nawe katika kambi hili.
Amen.
Mungu wetu, wakubali mapema, wasafishe, waoshe, uwabatize kwa njia ya Roho Mtakatifu hata siku yao kabla haijafika.
Amen.
Ili Bwana, katika kambi hili watakuwa na ukumbusho wa wokovu wao milele na milele.
Amen.
Tunakushukuru sana kwa ajili ya programu ambazo zimeandaliwa katika kambi hili, programu za makambi na vipindi vyake, lakini zaidi sana programu hii ya maombi ambayo inatushikamanisha na wewe uliye Mungu wetu. Mungu wetu, asante kwa sababu ni wewe uliyekufa, ni wewe unayetukomboa, ni wewe unayetuhudumia, nasi tunakuja kwako.
Amen. Amen.
Tazama sasa, katika mikono yetu tumebeba maboksi haya ambayo yana shida mbalimbali za watu wako.
Amen.
Nani ajuae? Wewe umeshasoma, lakini huenda yuko baba mmoja au mama mmoja au kijana mmoja ambaye ameweka mahitaji yake. Huyu baba anasema kwa ajili ya wanawe labda ambao wamerudi nyuma. Mungu wetu, yatazame hayo nayo jioni ya leo.
Amen.
Yawezekana ni kijana mmoja yuko kwenye uraibu wa mambo ambayo anatamani kuweza kutoka. Mungu wetu, tunaomba uyatazame hayo nayo.
Amen.
Huenda wengine wana vilio katika nyumba zao, ndoa zao haziendi vizuri. Yawezekana wengine katika biashara zao, biashara haziendi vizuri. Kuna wengine walio na wasiwasi juu ya kuokolewa kwao. Mungu wetu, haya nayo kunjua karatasi zile na kuzitazama na kuzisoma vizuri.
Amen.
Katika kambi hili tunahitaji kusiwe na yeyote atakayefungiwa nje. Watu wako wote tuweze kufikia toba na kuokolewa.
Amen.
Kuna uwezekano mkubwa mawazo yetu yasigonge, hasa katika mahitaji ambayo ndiyo mahitaji yetu hasa. Yawezekana wengine wameandika ndiyo, yawezekana wengine wanayo moyoni ndiyo, lakini wewe Yesu unayejua kusoma moyo wa kila mmoja wetu, unajua mahitaji hasa ambayo tungepaswa kuandika. Chukulia kama maombi yetu jioni hii ya leo.
Amen.
Katika kambi hili, kama kambi la ishara ya wokovu wetu, tunaomba kwa programu ambayo itafanyika siku ya Ijumaa ikadhihirike kwa viunga vinavyotuzunguka hapa.
Amen.
Kwa kuwiwa na mzigo wa wokovu, ikianzia kwetu hadi kwa watu wengine.
Amen. Amen.
Lakini Mungu wetu, katika kambi hili tunaamini kutakuwa na miujiza mikubwa. Mingine inaweza ikasemwa na mingine itanyamaziwa, lakini tunaomba wewe ndiye ukainuliwe katika mkutano huu.
Amina.
Kusiwe na yeyote atakayechukua sifa.
Amen.
Mungu wetu, katika kipindi hiki tunachoishi, kwa Kwa sababu ni kipindi cha mwisho. Matukio yake ni ya pekee sana. Ulimwengu unaenda kasi kumalizika kuliko tunavyofikiri. Bwana, tunaomba injili inayomwagwa hapa ikamkamate kwa njia moja au nyingine na kuzinduka kutoka katika usingizi.
Amen. Amina.
Ili ya Bwana, kambi hili litakapoisha, hata kama mmoja wetu atalala, ikatoshe kwa ajili ya kuokolewa. Na tunaamini ya kwamba tutakapomaliza kambi hili utaanza nasi katika njia mpya, katika mianzo mpya, na ya kale yatakuwa yamepita, na tutakuwa tunatembea sasa tukiwa katika nuru yako.
Amen.
Mungu wetu, kulingana na marika mbalimbali, kuna wazee, kuna wakina mama, kuna vijana, kuna watoto. Kila mmoja ana majaribu yake. Katangulie mbele, ukitegua kila mlango wa jaribu na kuonyesha njia namna ya kupata ushindi. Jioni hii tunapokuwa tunahitimisha, Bwana, tunaomba haya maombi yetu hapa katika kanisa hili, patakuwa na ukumbusho mkubwa hapa. Sasa ni kama kaburi, ni kaburi la dhambi zetu, na kanisa hili ndiyo mahali ambapo tunaweza tukapata dawa.
Amen.
Tunaomba Yesu paweze kuwa na kumbukumbu ya namna ya pekee, na kila mmoja katika moyo wake akaridhike kwa njia ya Roho Mtakatifu ya kwamba umekubali.
Amen.
Wabariki watumishi wako, wabariki viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, wabariki na washiriki wote na kambi zima kwa ujumla, tukaone mibaraka yako. Na Bwana, ikiwa kuna nyanja fulani ambayo hatukugusa, angalia tu ni udhaifu na maneno mafinyu ya kibinadamu, lakini hayakufungi kuweza kupitia na kusaidia na kuponya kulingana na mibaraka uliyoiandaa kwa kambi hili.
Amen.
Tunaomba tukiamini na kushukuru katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amin.
Na sasa Mungu wa mbinguni, mikono ya wachungaji inapoinuliwa juu ikiwa ni ishara ya kukusifu na kukutukuza na kukushukuru, baada ya kuwa maombi yameombwa na watakatifu wako, na sasa wewe umesikia na tunakuona ya kwamba umeajibu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu na pendo linalotufungamanisha na kutuhurumia na kutujibu kama watoto wa Baba litufungamanishe jioni hii ya leo, likitubariki tunapoelekea nyumbani, likibariki biashara zetu, likibariki familia zetu, likitupatia tumaini lenye baraka na amani ya kwamba ushindi umepatikana katika jina la Yesu. Tunakuinua na kukushangilia kwa kuwa tumepokea katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila anayeamini aseme amina. Amina.
Kombolewa na Yesu, na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa na furahi kupita lugha kutamka, Asante sana, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio mwisho wa vipindi.